Hizi shopping coupon voucher hatujaanza kutoa tu kwa Mwakinyo, lakini pale ambapo uwezo wetu huwa unafikia huwa tunatoa kwa wengi tu, wasanii, wachezaji, na leo tunatoa kwa Mwakinyo. Hii voucher ni hii hapa, unaweza ukaipiga picha kabla sija
Dola 10,000.
yeah, ambayo ni milioni 23,500,000.
Eh, dola 10,000, milioni 23.
Basi nadhani mkabidhi
Piga vizuri vijuba hivi.
basi waone shiki.
Nafikiri imetosha. Sasa ni wakati wa Mwakinyo.
La kwanza ni kwamba kwa nini pia mimi wana support vijana? Mimi na support vijana kwanza kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ni kijana. Kwa hiyo mimi naamini unapomsaidia kijana maana unasaidia taifa la leo, kwa sababu vijana ndio taifa la leo. Sasa hakuna uwezekano wa mimi kusaidia Tanzania nzima, lakini yule ambaye anaonekana mbele ya macho yangu na akawa amenigusa, mimi nadhani nataka kumsupport. Ndio maana nikasema the way tunamsupport Mwakinyo, maana yake watu wengine sio tu vijana wanakuwa peke yao inspired na wenyewe ni vipaji wapambane, lakini pia kuna watu wengine wenye uwezo mdogo kama wangu wanaweza wakasaidia wengine. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine tunakuwa tumesaidia wengi. Na pili ni kwamba unaposaidia sio kwamba unakuwa unacho kingi, sio kujilipua, ni kwamba unakuwa umeguswa. Kwa hiyo kile ulichonacho unapunguza, kama unavyo 10 unapunguza kimoja, unabakiwa na 9, kile ndo unapeleka mbele kidogo. Ndio maana hata shopping voucher hii tumetoa ni ya mwaka mzima. Kwa hiyo muda anayojisikia yeye kuja leo nataka kuvaa hivi, kesho nina function, labda nina harusi na nini, tuna suti, tuna everything hapa. Atakuja atapata. Hivyo.
Kitu cha kuongezea tu, unajua kuna neno tunataka kuongezea hapa. Unajua kuna kupiga hatua na kuruka. Mimi nasema mimi nimeruka, sijapiga hatua kufika Vunja Bei, kwa sababu nikiwa kwenye haso zangu zile, kuna sehemu nikiwa naenda mazoezi nikipita, kuna watu fulani wanauza machungwa pale Ngamiani sokoni. Kila nikitoka mazoezini wananipa machungwa matano matano, mpaka inafika hatua nabadilisha njia, ninaona aibu. Unaona, lakini kwa sababu ya mapenzi na wao wanataka kusupport. Sasa yale matano matano ingekuwa ni watu ambao wana uwezo mkubwa, naamini ningekuwa mbali zaidi ya nilipo sasa. Kwa hiyo nimetoka kutembea, nimeruka mpaka kufika hapa. Asante sana Vunja Bei. Nishukuru sana mashabiki wangu pamoja na taifa lote kwa ujumla kuacha shughuli zao kuungana na mimi kunisupport katika kitu ninachokifanya. Lakini pia kuwashukuru Vunja Bei ambapo wametupa tafu kwa kiasi kikubwa sana tangu kuanza tiketi, japo awali mimi nilikuwa naisikia tu Vunja Bei tangu sijakuja mjini na sikuwahi kufika wala sikuwahi kufikiria kama kuna siku ningeweza kupata mwaliko wao. Kumbe wao walikuwa na mawazo makubwa zaidi wananifikiria mimi. Kwa hiyo niseme tu nishukuru sana kwa nafasi niliyopata, kwa sababu ni nafasi ya kipekee sana na naiona ni kikubwa, kwa sababu wameona kama kijana mwenzao na nini nimefanya kwa niaba ya nchi. Serikali ina nafasi yake kufanya kwa ajili yangu, watu binafsi wana nafasi zao kufanya kwa ajili yangu, lakini pia mashirika, makampuni na ofisi za watu binafsi pia kama Vunja Bei ambao wananisupport. Mimi nashukuru sana kwa nafasi ulionipa, ni kitu kikubwa sana. Lakini nimekuwa na muonekano tofauti kila siku
Kwenda
na sina cha kusema sana.
nakabidhi msafiri.
Pia wabunge na kitu, wabunge na support, na sina neno geni ambalo nitasema litagusa mioyo ya kila mtu, lakini niseme tu Mwenyezi Mungu ndo anajua kila mtu anahitaji nini katika kumwombea mwenzake.
Wakati tu anashuka tunakabidhi mtu wa babu kwenda naye ofisini.
Nashukuru sana Vunja Bei kwa nafasi ulionipa, na hii itafanya vijana wengine wasikate tamaa kwa kupigana, hususan sisi upande wa ndondi. Watu wana nafasi, wanapata, watu wana uwezo, lakini wanauza mapambano kutoka nje kwa sababu wanaona hata wakishinda wakija nyumbani hawapati thamani, hawathaminiki. Lakini hii itafanya watu wakazane waweze kufanya vizuri nje kwa kujua kwamba wakija nyumbani pia wanao nafasi ya kubebwa, hata kama sio serikali inaweza kuwashika, lakini kuna watu watakuwa wanawapa tafu kama hivi na kuwa mtu kuamisi kichwa. Binafsi mimi ni kitu cha kujivunia sana kwa Vunja Bei. Nashukuru sana kwa walichokifanya, lakini pia hii inawapa muono wa mbali sana chipukizi wanaokuja pia na kufanya mambo makubwa ili waweze kuwa zaidi ya tulipo sisi.
Alafu isa moja kwa moja.
Muonekano kila mtu ana uhitaji na muonekano una nafasi kwa kila mtu, kwa sababu wanasema umaridadi unaficha umaskini. Kwa maana hata ukiwa hauna kitu lakini uko smart ni vigumu mtu kujua hauna.
Maridadi na
Kwa hiyo ina nafasi kwa sababu hata hivyo napenda kujitofautisha, napenda kuifanya boxing ya Tanzania ipate heshima, boxing ya Tanzania ipate thamani, kwa sababu thamani inakuja kulingana na wenyewe wale wathaminiwa wanavyojiweka.
kabisa. Alafu nafikiri sio professional. Sawa.
Au kama leo unapata nafasi ya kuja sehemu kama hivi, unakutana na waandishi wa habari, Vunja Bei amekuita, alafu umekuja na mswaki huko kwenye mfuko wa nini, kwa sababu eti wewe boxer.
Haifai. Kwa hiyo muonekano ndo unapandisha thamani kile kitu cha chenyewe kwa namna kinavyoonekana. Kwa hiyo mimi niseme ni kitu sahihi kimekuja kwa muda sahihi kwangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Katika kofia, t-shirt, jeans na kiatu, kitu gani kwako ni favorite zaidi, yani kwamba ni iko lazima ni uwaga unaua?
Niliwahi kukwambia siku moja mimi napenda sana wa Mexico. Napenda sana kusikiliza salsa za Mexico, Cuba. Kwa hiyo napenda kufanya vitu kulingana na staili za maisha yao yale ya kila siku. Kwa hiyo hata nikivaa kanzu nikikosa kofia najiona bado sijakamilika. Kwa hiyo kwenye kapu ndo naua kabisa.
Okay. Sawa sawa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.